Tutende haki, lakini tuhakikishe kwamba wote tunakubaliana na mshindi kwa vigezo na kwa mujibu wa mashindano. Warembo wote kama mlivyoona ni wazuri na wana vipaji na wana akili na kila mmoja ana uzuri wa aina yake, lakini lazima tumtafute balozi, na balozi huyu haishii hapa Tanzania, anaenda kwenye mashindano ya dunia. Inabidi awe na uwezo wa kujichanganya na crowd ya mashindano ya dunia ambayo ni very competitive. Inabidi awe na kipaji, inabidi awe humble. Kuwa humble ni sehemu kubwa ya kupata taji la mashindano ya dunia, lakini mwisho wa siku haya ni mashindano ya urembo.
Chukua kamera hii. Kamera yako inasumbua.
Awe mzuri kama walivyo wengine wote, lakini ambaye ata stand out. Mashindano yetu tunasema sio tu uzuri, lakini pia pamoja na talent na vipaji na uzuri lazima uwepo. Kwa hiyo sitaki kupoteza muda, nadhani nitakwenda moja kwa moja kumtaja mshindi namba 5.
Sawa.
Aliyepata namba 5 ambao kwa Kiingereza tunasema fourth runner up. Fourth runner up maana yake ni mshindi namba 5. Wengi huwa wanachanganya, wanasema fifth runner up. Hapana, fourth runner up ni mshindi namba 5 kwa Kiswahili. Kwa hiyo our fourth runner up is contestant number 20, Yvonne Paul.
Yvonne Paul, mshiriki namba 20, ndio mshindi wa tano wa Miss Tanzania elfu.
Napenda kushukuru majaji. Majaji tumekuwa siku 3 mfululizo kambini tukitafuta mshindi wa Miss Tanzania. Sio kazi rahisi hata kidogo, kama nyinyi wenyewe mmeweza kuona leo.
Makofi.
Lakini kwa sababu tulikuwa tunafahamu jukumu hili ni kubwa, tulitaka tutumie muda, tutende haki, lakini tuhakikishe kwamba wote tunakubaliana na mshindi kwa vigezo na kwa mujibu wa mashindano. Warembo wote kama mlivyoona ni wazuri na wana vipaji na wana akili na kila mmoja ana uzuri wa aina yake, lakini lazima tumtafute balozi, na balozi huyu haishii hapa Tanzania, anaenda kwenye mashindano ya dunia. Inabidi awe na uwezo wa kujichanganya na crowd ya mashindano ya dunia ambayo ni very competitive. Inabidi awe na kipaji, inabidi awe humble. Kuwa humble ni sehemu kubwa ya kupata taji la mashindano ya dunia, lakini mwisho wa siku haya ni mashindano ya urembo.
Chukua kamera hii. Kamera yako inasumbua.
Awe mzuri kama walivyo wengine wote, lakini ambaye ata stand out. Mashindano yetu tunasema sio tu uzuri, lakini pia pamoja na talent na vipaji na uzuri lazima uwepo. Kwa hiyo sitaki kupoteza muda, nadhani nitakwenda moja kwa moja kumtaja mshindi namba 5.
Sawa.
Aliyepata namba 5 ambao kwa Kiingereza tunasema fourth runner up. Fourth runner up maana yake ni mshindi namba 5. Wengi huwa wanachanganya, wanasema fifth runner up. Hapana, fourth runner up ni mshindi namba 5 kwa Kiswahili. Kwa hiyo our fourth runner up is contestant number 20, Yvonne Paul.
Yvonne Paul, mshiriki namba 20, ndio mshindi wa tano wa Miss Tanzania 2020. Hongera sana Yvonne. Nikumbushe pia Yvonne ameshinda taji lingine dogo la michezo. Contestant number 20, Yvonne Paul. Congratulations.
Third runner up, mshindi wa nne is contestant number 15, Hoyce Bakanobi.
Hoyce Bakanobi, contestant number 15, ndio mshindi wa nne.
Ladies and gentlemen, Second runner-up, mshindi wa tatu. Second runner-up, ladies and gentlemen, of Miss Tanzania 2020 is Prisca Lyimo.
Prisca Lyimo ni mshindi wa tatu wa Miss Tanzania 2020. Yeye ni second runner-up, lakini pia ameshinda mataji madogo ya Talents pamoja na Top Model.
Ladies and gentlemen, we're in a very critical moment, the moment that we've all been waiting for since we started the year in January, with all the challenges, but we thank God that we're here and Tanzania is watching, and we did our best, and we believe we did a good job. Ladies and gentlemen, Miss Tanzania 2020 is contestant number 14.
Mshindi ni mshindi nambari 14. Nambari 14, Rose Manfere is the new Miss Tanzania 2020. Ladies and gentlemen, we have a new queen, and her name is Rose Manfere. Rose atawakilisha Tanzania kwenye mashindano ya urembo ya dunia Miss World huko Brazil. Congratulations, Rose. You are the new Miss Tanzania 2020. Rose, geuka nyuma kwa ajili ya kuvalishwa taji naye Sylvia Sebastian Bengwa, malkia ambaye anaanza hivi leo. Asante sana kwa wadhamini wetu GSA Security ambao wao usalama mkubwa kabisa, The Look Company, Clouds Media na Serengeti Lights na wengineo. Rose Manfere ndiye Miss Tanzania 2020. Hongera sana Rose, you are our new queen and long live reign. Rose akitabasamu lakini bila kuamini pale, na tayari Sylvia Sebastian Bengwa anamvalisha Rose Manfere kuwa Miss Tanzania 2020, and the crown goes to Rose Manfere, Miss Tanzania 2020. Tunashukuru sana kwa wadhamini wetu wote, GSA Security, The Look Company Limited, Clouds Media Group, Wakala City Tanzania, Serengeti Lights, Ota, Bali Furnitures, Devon Studios na PJ Nails. Rose vile vile tapata zawadi ya Impreza mpya kabisa ambayo mnaweza kuishuhudia nje. Pamoja na hilo vile vile taji hilo litakuwezesha kuweza kuwakilisha nchi kama mrembo wa taifa. Congratulations, Rose, you are Miss Tanzania 2020. Wapiga picha wakipata nafasi ya kupiga picha pale, ningependa vile vile waamuzi mkipata fursa na nyie mje kupiga picha pamoja na Rose Manfere na washindi wetu siku wa leo, Prisca Lyimo, Junior Professor, ambao ni washindi wa pili na watatu mfululizo, bila kusahau Yvonne Paul ambao yeye ni mshindi wa tano na mshindi wa nne ya Horse. Karibuni sana kwa ajili ya picha ukumbusho. It's been a great Naomba sana kufika hapa.